A very sunny day here in Dar es Salaam. Summer is coming up and Christmas is coming up. And what a better time than now to kind of reflect on the years that have gone past, not just this one year. And before the ages of TikTok and everything, we would correspond with letters.
Yeah. Hili ni faili la babu. Babu was a very interesting person.
Yeah.
Thank you.
Hi, ready whenever you are. You ready? You already started? Nicholas.
That letter should have been way back here. How come I can't find it?
Hi, my name is Asteria Malinzi. One is from my uncle, and the other one is from Sarah Bryce, who I met in Connecticut.
I had lots and lots of letters that I would write home. I went to school in Uganda, and that first year was an adjustment, and so a lot of letters used to come from my family, from my neighbors, to be able to help. So my name is Tulanana Bohela, and these are my letters. And this is the oldest, one of the oldest letters. No, actually, it's not one of the oldest letters. This is the letter that's the oldest. It's written on a piece of paper from the Windsor Lake Victoria Hotel in Entebbe. So this is a very quick one from my dad.
So my uncle, my dad's younger brother, was arrested in 2000 and I want to say that was 17. Yeah, it was 2017. And during his time, he used to write letters. He had refused for us girl childs to go visit him because he didn't want us to see him behind bars, so he would write letters to us. So this was written on my 27th birthday.
When I think about letters, I think of the anticipation of receiving letters. I think it was more exciting even than receiving emails because there was a whole process to it.
Unajua, kwanza walikuwa wanaandikishana Kiingereza. Wanaandikishana Kiingereza pamoja na kwamba walikuwa wote Waswahili Wahehe. Yapigwa typewriter vizuri.
You'd go to the post office, you'd open the box, there'd be a whole bunch of letters. Perhaps you were anticipating receiving a letter from a special somebody.
And this is from Frank. Frank was like a kid in the neighborhood. He used to be around, around, around. Anyway, he was cute and I liked him. That's the point. And he liked me. That's the point. What's up? Oh, but we didn't tell each other. This is also the point. This is 2 pages deep. This is a lot. We had time. This is now 2004.
So it says, Mwanangu Asteria, happy birthday. Enjoy your day, Mwanangu, and stay blessed. Read Chronicle 29:29. Cake for you, ha ha ha. Pray God will be with you all the way in your life. Stay focused on what is positive in your life. Love you, Baba Mdogo. 13th February 19, I mean 2019. And then that's the cake that he drew. Hope you can see it.
What's up? Sema, if I'm not wrong, I'm writing this letter to the very most best Chile I've ever met on earth, but is not in my life. Too bad for her. Quote, brackets you. Because any Chile to have me must be the luckiest Chile on earth. Oh my God. Anyway, for real, I'm not bragging or anything. I'm even lucky to have you myself. Oh, I'm even lucky to have myself.
Na pia baba alikuwa mpiga gita na staili zake nyingi, nyimbo kama hizi nilizopiga hapa katikati, hizi ni staili yake ya upigaji. Hii nazaliwa namkuta akipiga hivi. Nilianza kujifunza gita nikimkuta anapiga namna staili ya.
Helps a lot. So this one actually comes in an envelope. So the person writing this letter to me was one of my students. So I was teaching. I was teaching in Connecticut. I ended up taking a summer job during my university time. I was studying in England, but then I was bored, and then I got this random email like, "Would you like to work in America for the summer?" And I was like, "Yeah, why not?" So I applied, got in. I went to be a camp counselor and I taught nature and adventure.
Alafu ulikuwa baba kama mwanamuziki, alianza yeye miaka ya 50 kujaribu kurekodi nyimbo zake mwenyewe, anazipeleka kwenye recording studios Mombasa huko na nini. Kwa hiyo majibishano ya wale watu wa Mombasa, "Bwana, tumekurudishia tepu zako, haziko kwenye quality nzuri" na kadhalika. Hadithi ile ambayo unaisikia siku hizi kwenye tasnia ya muziki, kwenye familia yetu sisi tumeanza kuisikia miaka ya 50. Kwa hiyo barua ziko.
When you talk about letters, you have to talk about stamps, because we used to obviously receive letters with stamped envelopes, and you would have to send a letter and put a stamp on it so that it would arrive at its destination.
Oh, remember stamps, guys? Stamps. Stamps. We used to have to write stamps.
Yeah, hapo za siku nyingi hizi pia ni dogs. Yaani mtaangalia stamp ule utamaliza mpaka jioni. Hapa stamp ziko nyingi. Mimi kwa majina naitwa Wema Zablon Mgomi, ni mwajiriwa wa shirika la Posta tangu mwaka 88, 1988. Nahusika na stempu. Huku kwetu Afrika Mashariki, stempu ilikuja baada ya ukoloni kuingia huku, hasa Waingereza ndo walileta stempu Afrika Mashariki. Ilianza kutumika kwa Afrika Mashariki na ilianza kutumika kwa picha ya mkoloni mwenyewe. Baadaye tulikuja kuanzisha stempu ya kwetu sisi wenyewe baada ya uhuru.
Hapo unasema hapo ulikuwa unakwenda mwenyewe. Baada ya uhuru, shirika la Posta Tanzania likapendekeza kama inawezekana local artist wa hapa wa design stamps. Maana stamps zilikuwa zinatengenezwa kutoka nje, tunaona kutoka Uingereza, si wapi huko, wana design. Wakaona kwa nini yote bora tuambie watu hapa hapa nani. Tumefanya sema Game Lodges of Tanzania, Birds of Tanzania, Marine Transport of Tanzania, Traditional Dresses of Tanzania. Nafikiri hizo basi.
Yeah, naweza nikawaonyesha stempu za Raza nilikuwa nazitafuta. Nilizipata chache, nilizipata hizi hapa. Nadhani ndo ulinionyesha juzi. Unaona, sema haziko nyingi, zibaki nahisi sijui iko pamoja. Hii stempu ni za birds. Ngoja tuone.
Ndege nzuri, Ugandan crane huyo.
We have a crown crane, vultures, crows. Ni watercolor ndio zinapendeza katika stamps. Touch yake ni tofauti, concentration yake tofauti na ninavyotumia pastel, acrylics na oils. Lakini watercolor you got to be very careful. Unakuja, yani inachukua muda, na nafikiri ndio vijana wengi hata ukiwauliza hapa mjini, wengi wanashindwa kuendelea na watercolor kwa sababu inatakiwa concentration kubwa.
Ya, stempu kwa ujumla ni sanaa. Hata stempu ya kwanza kabisa hiyo ya Penny Black ilichorwa. Lakini mara nyingi inayochorwa inadumu muda mrefu. Hata ukiziangalia stempu za zamani, mchoro wake bado unaonekana vizuri, muonekano wake unakuwa mzuri, rangi yake jinsi inavyochanganywa yule mchoraji ni nzuri kuliko kuipiga ile picha iliyopigwa. Kuna butterflies kama hao hapa, unaona eh? Naona zilitoka stempu aina ngapi hizi?
And I want to show you one of the issues, which is a beautiful issue of butterflies. And these stamps were first issued on the 10th of December, 1973. Most of you weren't born at the time, I'm sure. And in here, You have some of the stamps. I've actually mixed them, but they were all East African stamps, and you can see the beautiful butterflies with shilingi 5, 5 shilling stamp. There was a 20 shilling stamp. That was the most expensive one.
Wakusanyaji wa stempu, philatelic stamps hizo zinaitwa, ambazo zinakuwa na picha nyingi nyingi, zinakuwa na picha nzuri mbalimbali. Stempu ni historia, labda ningeelezea zaidi. Stempu inakuwa ni historia ya nchi. Mara nyingi picha zinazotumika mle ni za historia ya nchi husika au historia ya dunia. Yaani sisi kama hapa hatutoi tu stempu kwa ajili ya historia ya Tanzania, lakini tunaweza tukatoa stempu yenye historia ya East Africa, yenye historia ya Afrika, yenye historia ya dunia kwa ujumla. Na kwa nini hawa wakusanyaji wanakusanya stempu? Ni kwa sababu wanapenda kutunza historia. Pia huwa kuna kitu kingine kinaitwa philatelic card. Hiyo philatelic card ndio huwa inaandikwa first day of issue, designer, printer, nani aliprinti. Hiyo wanaitaka kweli wakusanyaji. Utaje na designer alikuwa nani, printer alikuwa nani. Siku hizi tunatunza, tunaandika.
There was a Tanzania official first day cover for birds of Tanzania, for marine transport of Tanzania, for game lodges of Tanzania. All this. Birds of Tanzania. See this definitive stamp issue.
It was beautiful. This is the kind of thing we miss now because we've got emails. You know, it's not so popular anymore, but it was always really good to look forward to what design was coming up and, you know, what would they be, what would we be looking at in each of the issues. So that was very exciting.
There's a sense of fragility. Like, it's so delicate. Like this morning I told you I couldn't remember, like my partner moved this and I couldn't find it. So like, I'm like, okay, so then once that's gone, it's gone. You know, there's no soft copy somewhere. There's no like, can you recover my emails? Or like, it's in the hard drive somewhere. So I like the idea of the fragility of letters. Like they're very fragile. Yeah.
Na mimi nazikusanya hizi kwa sababu basically zinaniambia historia yangu mimi ni nini. Kwa sababu bahati nzuri saa hizi kwa kutokana na hizo barua, kutokana na wazazi wangu walikuwa wananihadithia sana mambo yao, nimeanza kuandika hadithi yangu mimi.
If you're reading this letter at night, here is a poem for you. Tiny stars shining so bright. It's time to say goodnight. So close your eyes and sleep tight, and may you have the sweetest dreams tonight. Dora. Guys, we used to have lines. We have punchlines for jokes. We have poems. Wewe mara ngapi yeye umetumia poem? The last time someone amekutumia poem that was not on TikTok.
Wakati enzi hizo bado watu wanaandika barua, ulikuwa unajisikiaje ukipata barua afu stamp yako imekuja pale ndio imegongewa ile?
Yeah, of course unafurahi, unaona kwamba watu wamejali ni kazi yako, sio?
Na Watanzania tutapenda, najua nyewe mkitoka hapa mtakuwa wakusanyaji wa stamp. Kila mtu atachagua anakusanya nini, au sio?
She was 12 then. She's 21 right now. My God, I'm old.
Hivyo wote unavyoona wako hapa Tanzania. Mashallah, kama unavyojua Tanzania ni very rich katika mineral na natural resources. Very rich.
Ndo kama hivyo. Tanzania tuna utajiri wa vitu, wa mambo mengi ya kihistoria. Utajiri mkubwa.
Yeah, this is interesting. I should read this again because everything is so great, great fun.
That's that, Nick.